Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Mabasi ya mwendokasi ni mabasi ambayo yaliweza kutolewa na serikali kwa ajili ya kupunguza ama kusaidia kupunguza ile jam na kutokuwepo kwa jamu mjini na kuweza kurahisisha na kufanikisha mambo ya Watanzania ama wananchi hususan wa Dar es Salaam, watu waweze kufanya vitu vyao kwa haraka na wepesi zaidi na waweze kuokoa muda. Lakini taarifa ambazo sio nzuri tumeweza kupokea, ambapo basi aina ya mwendokasi limeweza kuteketea moto usiku wa kuamkia leo, ambalo lilikuwa likitokea mjini Dar es Salaam kuelekea Kimara Mwisho. Na ajali ama kitu hicho hapa ama tukio hilo hapo limeweza kutokea Kimara Mwisho pale, lakini taarifa ambazo ni nzuri zaidi na ambazo zimeweza kutia moyo watu ni hakuna mwananchi ama Mtanzania ama binadamu aliyeweza kuhudhurika na moto huyo hapo. Taarifa hizo ameweza kudhibitisha RPC wa Kinondoni na kusema kwamba chanzo cha ajali hiyo hapo ama chanzo cha moto huo hapo bado hakijajulikana. Pindi itakapofika ama kitakapojulikana chanzo hicho hapo, taarifa zaidi zitatolewa. Lakini mimi nitakuwa hapa tu pole serikali kwa ujumla, kwa sababu sio kitu ama hii hasara sio kitu ambacho tulikuwa tunakitegemea. Na pia katika ajali kama hizi hapa za moto ambazo zimekuwa mara nyingi zikijitokeza, ni vitu ambavyo vimekuwa vya kuwa makini navyo sana kwenye vyombo vya moto, na pale ambapo tukio kama hili linaweza kutokea, watu wanashauriwa waweze kuungana na kuweza kusaidiana ili kupunguza janga hili hapa ama ajali ama kitu kingine kisiweze kutokea zaidi, ambapo tunaweza kusaidiana hata kuzima ama kutoa taarifa kwa vyombo husika haraka iwezekanavyo, ili vitu hivi hapa viweze kupungua ama visiweze kuleta madhara kwa watu wa kawaida ama binadamu. Bana, usite kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter. Mimi natumia jina moja tu, yani SlimJR_255. Utakuwa umetisha kinoma noma kama ukitupisha comment yako kuhusiana na ajali hii hapa ya moto. Unaweza ukatoa neno pole ama neno lolote unaweza ukachangia kuhusiana na chanzo hicho hapo cha ajali ya moto. Of course RPC kasema bado chanzo hakijajulikana. Chanzo kikifahamika basi ataweza kututaarifu. Bana, mimi nawapenda kinoma noma, usite kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa vyema sana. Hadi wakati mwingine tena, mimi out yo, yani bye, ciao.